Mwijaku amepewa zawadi ya gari jipya na mke wake, gari aina ya Nissan Dualis. Sasa kuna video hizi ambazo wameziweka huko kwenye peji zao, kwa maana ya peji ya Mwijaku lakini pia mke wake ambaye anaitwa Alicious. Na kuna moja hii aliweka na kuandika, my husband, pokea zawadi ndogo niliyojaliwa kuelekea Valentine's Day. You are the best husband and father to me. I love you so much. Mwijaku akaja comment hapa ameandika, Mungu akulinde mke wangu, akupe maisha marefu. Lakini pia kwenye peji yake Mwijaku, kwenye hizo video ambazo ameweka, aliandika pia vitu tofauti kimshukuru huyu mke wake. Aliandika tu kwamba Valentine's came early to me. Asante mke wangu Alicious, Mungu akupe maisha marefu, sina cha kukulipa, hii ni zaidi ya hisani kwangu. Sema Mungu atusaidie asije akatokea Dr. Mwaka. Asante, Mungu akuongezee ulipopunguza. Asante, zawadi nimeipenda mno. Na hapa chini wamekuja watu wengi sana kucomment. Miongoni mwa watu ambao wamepita hapa ni Baba Levo. Ameandika, kama kweli uongo hupeleka mtu motoni, basi hii familia itakuwa kuni. Tumeagiza wote magari, leo hii unasema umenunuliwa. Akaweka pia emoji za kucheka. So hiki anachokiandika Baba Levo nadhani kishatokea pia nyuma. Kama unakumbuka vizuri, sijawahi kuzungumza hii, lakini ni story ambayo pia naifahamu kuhusiana na ile gari ya Alphard ambayo Mwijaku pia alisema mpewa na mke wake. Story iliyopo nyuma ni kwamba Mwijaku alinunua gari mwenyewe na walinunua pamoja kipindi kile. Baba Levo naye alinunua nadhani ni ile gari yake ya Mitsubishi Outlander. Ndio kipindi hicho hicho walipata dili moja hivyo, wakawa wameagiza magari kwa pamoja. Mwijaku akaagiza Alphard na Baba Levo akanunua hiyo Mitsubishi. Sasa ndio hiki amekuja comment sana Baba Levo hapa kwamba inaonekana waliagiza wote magari na Mwijaku yeye aliagiza hii Nissan Dualis, lakini Mwijaku ameigeuza na kuonekana kama mke wake ndiye kamnunulia, which sio kitu kibaya sometimes kumfanya mke wako I feel proud kuwa na mtu kama wewe, lakini pia kumweka mbele mke wako kwenye kila kitu. Ndio maisha ambayo Mwijaku amekuwa akiishi, ya kumfanya mke wake kuwa na hiyo hadhi ya maheshima fulani hivi na watu wasimchukulie kikawaida kawaida, au sio? So ni comment ya Baba Levo, sijui kama ina ukweli, lakini ndio hicho ambacho ameki comment hapa akisema kwamba wameagiza wote magari, lakini maajabu Mwijaku amekuja kugeuza hili gari ambalo ameagiza kufanya kwamba mke wake ndiye kampatia. Mwingine ameandika, wasoma comment tujuane. Nimeona Hamisa Mobetto hapa amekuja ameandika, huna baya wifi. Mwijaku akamwambia katisha kama upupu. Haji Manara pia aliwapongeza, niliona kwenye peji yake aliandika kuhusiana na hili swala la Mwijaku kupewa gari na mke wake. Haji Manara aliandika, ni vile hatujui tu, ukute Mwijaku ndio Pilato mwenyewe. Hongera sana Swaiba, gari nzuri mashallah, nimependa hapo ulipouliza shilingi ngapi. So ndo hivyo, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.